Ninakusalimu habari za jioni mpendwa mtazamaji wa Star TV. Karibu katika Star TV jioni. Jina langu ni Gigo Mhule. Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga amesema serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa wanawake wajasiriamali katika kukuza uchumi wa taifa, kuongeza ajira, kupunguza umaskini na kuimarisha ustawi wa jamii. Tupate taarifa kamili.
Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 20 ya Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC na kufungua kikao kazi cha wadau cha kuhakiki taarifa ya awali ya utafiti kuhusu ujumuishaji wa kifedha kidigitali kwa wanawake na vijana wafanyabiashara.
Na ninaomba kutumia fursa hii kuendelea kutoa wito kwa wadau wote kuongeza na kuimarisha ushirikiano wao na TWCC katika uwezeshaji wa wanawake na vijana, taasisi za kifedha kubuni bidhaa na huduma rafiki kwa wanawake wajasiriamali, hususan katika eneo hili la fedha la kidijitali, sekta binafsi kujumuisha biashara zinazoongozwa na wanawake katika mnyororo wa thamani, na wanawake wajasiriamali kuendelea kuwa wabunifu, jasiri, wenye maono na mshikamano. Mama
TWCC inaendelea kushirikiana na serikali juu ya ajenda ya uwezeshaji wanawake hususani katika ujumuishaji wa kifedha kidigitali unaoendana na mahitaji ya uchumi wa kisasa unaoongozwa na teknolojia.
Kwa hiyo tujifunze teknolojia, tujue mambo ambayo yanaendelea hapa duniani, lakini nimesema kwamba fursa za serikali zote sasa hivi ziko kwenye teknolojia. Tukisema tunataka mikopo, tunataka kusajili biashara, tunataka kusajili kikundi, tunataka kuaccess manunuzi ya serikali, ni lazima uingie kwenye internet.
Maadhimisho hayo ni fursa ya kutathmini mafanikio yaliyopatikana na kuweka dira mpya kuwawezesha wanawake kupanua biashara zao hadi masoko ya kikanda na kimataifa, huku wakizingatia biashara za kidigitali na rafiki kwa mazingira.
Sasa basi, na huu utafiti ambao umefanyika sasa hivi ambao tunauona ni muhimu na utaisaidia TWCC, serikali na wadau wengine kubaini fursa na changamoto katika upatikanaji wa huduma za kifedha kidijitali. Lakini pia tunaweza tukaboresha sera, mifumo na bidhaa za kifedha zinazokidhi mahitaji halisi ya wanawake na vijana katika nchi yetu.
Sisi kama Trademark Africa tutaendelea kuwashika mkono, tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, na hilo limekuwa ni tamko letu kwa muda mrefu na tutaendelea nalo kwa kufanya kazi kwa pamoja.
Tuna programu inaitwa Twende Sokoni Afrika ambayo hii inajilenga kabisa kuwezesha wanawake kuweza kuyafikia masoko ya kikanda, na hii tunafanya pia sana na wizara yako Mheshimiwa Waziri, tukitumia wataalamu kutoka wizarani kuzunguka nchi nzima kufundisha na kuelimisha wanawake na vijana kuhusu fursa za soko huru la bara la Afrika, Afrika Mashariki.
TWCC imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuwaendeleza wanawake na vijana kupitia upatikanaji wa masoko ya uhakika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania pamoja na kuimarisha mifumo ya biashara endelevu. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Asante Angela Matayo kutoka jijini Dar es Salaam. Serikali imewekeza jumla ya shilingi bilioni 57 kujenga kituo cha umahiri cha mafunzo ya anga katika Chuo cha Usafirishaji cha Taifa NIT ambacho kitasaidia kuzalisha wataalam wenye sifa zitakazokidhi mahitaji ya sasa. Adam Luhomwa ana undani wa habari hii.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alipofanya ziara kukagua maendeleo ya kituo hicho na kusema kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza gharama za kufuata mafunzo ya usafiri wa anga nje ya nchi. Mbarawa amesema kituo hicho kina vifaa vya kisasa na wataalamu wa kutosha wa kutoa mafunzo kwa ufanisi.
Ya urubani baada ya kupata ile commercial license inagharimu takriban paundi kati ya paundi 80,000 mpaka paundi 100, inategemea chuo na chuo. Kwa Watanzania wa kawaida, kwa watoto wa kimaskini hawawezi kumudu kozi kama hiyo. Kwa mapenzi makubwa aliyonayo serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ikaamua sasa iwekeze kuhakikisha kwamba Watanzania hawa wanapata fursa ya kufanya kozi hii hapa Tanzania. Hilo la kwanza. La pili, kama mnavyojua, serikali tumewekeza fedha nyingi kwenye usafiri wa anga. Tumejenga viwanja vya ndege vingi, tumenunua ndege za kisasa. Leo hii ninayozungumza Air Tanzania Tuna ndege 16.
Mkuu wa chuo cha NIT Dr. Prosper Mgaya amesema chuo hicho tayari kimeshaanza kutoa mafunzo ya fani za usafiri wa anga ikiwemo urubani.
Kila mwaka tunachukua takribani wanafunzi 25 25 kwa kila course. Na ninavyozungumza sasa, Aircraft Maintenance Engineering tumeshatoa wahitimu zaidi ya 120 sasa. Na hivi ninavyoongea kuna wengine wameshaajiriwa Air Tanzania na wengine wameajiriwa nje ya nchi. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana, na uwekezaji huu tumeona unatija kwa Watanzania.
Mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo hicho Profesa Ulingeta Mbamba amesema kuwa elimu inayotolewa katika chuo hicho ni elimu inayokubalika kimataifa.
Tulikuwa tunatoa mafunzo katika maeneo machache, lakini sasa tumeshaingia kwenye maeneo yote na tunataka tuonekane kwamba tunatoa elimu ya juu sana inayokubalika kimataifa.
Mbarawa amesisitiza nia ya serikali ya kuzalisha wataalamu wa kutosha watakaokuwa na uwezo wa kutoa huduma ndani na nje ya nchi. Adam Luhomwa, Star TV, Dar es Salaam.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Patrobas Katambi amelitaka Shirika la Taifa la Maendeleo NDC kufufua viwanda vilivyokufa na kufuata njia ya kubadilisha kwa vile ambavyo vimeshindikana kufufuliwa ili vizalishe bidhaa nyingine na viweze kutoa ajira kwa vijana na kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Taarifa kamili na Athmani Mihula.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Patrobas Katambi ametoa maagizo hayo jijini Dar es Salaam baada ya kufanya ziara katika Shirika la Taifa la Maendeleo NDC kujionea utendaji kazi wake. Amesema NDC ndiyo yenye jukumu la kukuza viwanda, hivyo waongeze kasi ya kuvifufua vilivyokufa na hata vinavyoshindikana watafute njia mbadala ili vizalishe bidhaa nyingine.
Kama kilikuwa kiwanda cha kuchakata labda nini unasema matairi, miundombinu iliyopo kama imeshindikana kabisa, tuangalie hapo hapo, bado ni eneo la kiwanda, tuangalie tuweke kitu kingine. Wawekezaji wapo wa Tanzania, wapo wawekezaji kutoka nje.
Katambi ameongeza kuwa NDC inatakiwa kuwa daraja kati ya serikali na wananchi, huku ikiondoa ukiritimba kwa kufanya kazi kwa uwazi na kushirikiana na wadau mbalimbali.
Ili tukitaka tuyafanye haya pia vizuri, tupunguze ukiritimba. Nadhani ile nini wanaita bureaucracy. Bureaucracy ndio hizo maitifaki haya, au mimi nakosea? We kuna jambo ambalo unaona kwamba likienda huku kwa barua litachelewa sana, lakini naibu umekutana naye kwenye lift.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mwendeshaji wa NDC Valentine Simkoko amesema shirika hilo linatekeleza miradi ya kimkakati na viwanda mbalimbali kwa niaba ya serikali ikiwemo Liganga na Mchuchuma,
ikiwemo miradi ya Mchuchuma na Liganga, miradi ya Engaruka, tuna viwanda pia mbalimbali KMTC, General Tyre na TBPL, kiwanda cha viwadudu ambavyo vyote vinasimamiwa na NDC.
Aidha, katika ziara hiyo yenye lengo la kujionea utendaji kazi na ufanisi wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Patrobas Katambi ameahidi serikali itaendelea kushirikiana na shirika hilo ili kukuza uchumi wa nchi. Athmani Mihula, Star TV, Dar es Salaam.
Vijana wahitimu nchini wametakiwa kuchangamkia fursa zinazowazunguka na kutumia maarifa walionayo kutengeneza ajira na kuacha dhana ya kutegemea kuajiriwa, hali itakayosaidia kuwa na nguvu kazi yenye tija katika taifa letu. Beatrice Gerard ana undani wa habari hii.
Naibu Waziri wa Fedha Mshamu Ali Munde akiwa katika mahafali 27 ya Chuo cha Uhasibu Arusha IAA anawataka wahitimu hao kuwa vijana wenye maono ya kujiajiri ili kuchochea maendeleo endelevu katika uchumi wa taifa.
Mkawe vijana mnaotafuta fursa badala ya kusubiri, mkawe wabunifu katika kutatua changamoto za jamii, mkawe waadilifu katika taaluma zenu na mtumie maarifa yenu kuongeza tija, ubunifu na ufanisi popote mlipo, ili Tanzania inufaike kupitia kazi zenu.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka anabainisha kuwa kwa sasa wamepiga hatua ya kuendana na mabadiliko ya teknolojia yanayosaidia kuzalisha wabunifu wanaoendana na soko la ajira.
Miongoni mwa malengo ya sera ya ajira nchini ni kupunguza ukosefu wa ajira. Kwa sisi Tumejiandaa kwa kuandaa Business Startup Center kuhakikisha kwamba vijana wetu wakiwa hapa chuo vile vile wana uwezo wa kujianzishia biashara zao katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa tumeshafanikiwa kusajili makampuni 30 ambayo tayari yameshaanza kufanya biashara na mengineyo yameshaanza kulipa kodi.
Msisitizo unaweka kwa wahitimu hawa kuongeza maarifa kila wakati ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia ili kufikia dira ya maendeleo ya taifa ya 2050.
Kwa kuzingatia miongozo ya mamlaka husika za elimu ya juu, hatua inayochangia kuboresha ufaulu na ushindani wa wahitimu wake katika soko la ajira. Aidha, wahadhiri wa chuo wameendelea kushiriki kikamilifu katika tafiti, machapisho ya kitaalamu na makongamano ya kitaifa na kimataifa, hatua inayoongeza hadhi ya chuo kitaaluma.
Tumekabidhiwa dhamana kubwa na jamii, dhamana ya kutumia maarifa yetu kwa hekima, uadilifu na manufaa mengi. Tunapokea leo shahada zetu baada ya kutunukiwa, lakini leo sio mwisho wa safari yetu.
Wanafunzi 4800 wamehitimu katika ngazi mbalimbali katika chuo hicho kilichojikita kufundisha, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Na sasa tuelekee mkoani Katavi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ametoa wito kwa wananchi wa Katavi kuchangamkia fursa ya kununua majiko bunifu kwa bei ya ruzuku ya shilingi 7500 yanayosambazwa kupitia wakala wa nishati vijijini REA ili kulinda afya, kuokoa misitu na kuhifadhi mazingira. Tupate taarifa kamili.
Ametoa rai hiyo mkoani Katavi wakati wa uzinduzi wa mradi wa kusambaza majiko bunifu ya ruzuku yapatayo 3100. Ametoa rai hiyo mkoani Katavi wakati wa uzinduzi wa mradi wa kusambaza majiko bunifu ya ruzuku yapatayo 3126 mkoani humo unaotekelezwa na kampuni ya Tango Energy Limited ya jijini Dar es Salaam unaoratibiwa na kusimamiwa na REA wenye thamani ya shilingi milioni 156.3 ikiwa ni utekelezaji wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia 2024 2034.
Niwatake wasambazaji kuhakikisha kwamba mnatenda haki katika kusambaza majiko haya na mhakikishe kwamba wale wote wanaostahili kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa basi waweze kupata majiko haya. Kwenye mkoa wetu sisi majiko haya zaidi ya 3100 ni majiko ni mengi, lakini bado hayawezi kukidhi kwa kaya zote.
Akitambulisha mradi, mtaalamu wa nishati na jinsia kutoka REA Dr. Joseph Sambali amesema majiko hayo yatauzwa kwa shilingi 7500 badala ya shilingi 59,000 kwa kuwa serikali kupitia REA imetoa ruzuku ya asilimia 85 sambamba na kuondoa kodi ya ongezeko la thamani VAT katika majiko hayo ili kumpa unafuu mwananchi.
Gharama ya jiko kama ilivyosemwa ni shilingi 7500 ambayo ni gharama ya chini ukilinganisha na gharama halisi ya jiko lenyewe ambayo ni shilingi 59,000. Gharama zingine kama nilivyoweza kusema, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini imeweza kugharamia gharama zingine zile za ziada ambazo mwananchi anagharamia 7500 tu.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Tango Energy Limited Musa Msofe amesema wamejipanga ili kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati na kwamba majiko hayo yatauzwa kwa bei ya ruzuku kwa mwananchi mwenye kitambulisho cha taifa NIDA na kwamba majiko hayo yana udhamini wa mwaka mmoja.
Tumepewa mwongozo na Wakala wa Nishati Vijijini. Ya kwanza, tutauza majiko haya kwa watu ambao wana vitambulisho vya taifa peke yake. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakafahamu kwamba Kitu cha kwanza tutakachokiangalia ni vitambulisho vya taifa. La pili tutakachokiangalia ni hiyo gharama ya 7,500.
Mkuu huyo wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amejielekeza katika kuhakikisha kwamba wananchi wote wanatumia nishati safi ya kupikia. Angela Matayo, Star TV.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha ametoa wito kwa wataalamu wa afya kuhamasisha wananchi kujiunga na bima ya afya kwa wote kupitia makundi mbalimbali ikiwemo madhehebu ya dini na waganga wa tiba za asili. Shabani Lupimo ana undani wa habari hii.
Mafunzo ya kuwajengea uwezo waganga wafawidhi wa hospitali, vituo vya afya, zahanati na timu za usimamizi wa hospitali katika wilaya ya Bariadi na Busega mkoani Simiyu kwenda kuhamasisha bima ya afya kwa wote. Akifungua mafunzo haya, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha anawataka kwenda kuhamasisha wananchi kujiunga na bima ya afya hiyo kupitia makundi mbalimbali ikiwemo madhehebu ya dini na waganga wa tiba za asili.
Tutaitisha mikutano hii ya wenzetu wa madhehebu ya dini kwa hapa Simiyu. Tutawaomba hata na wale waganga wetu wa tiba asili tutawaita hapa, na wenzetu hawa wa bima ya afya na RMO pamoja na makundi yako, tuendelee kuelimishana juu ya umuhimu wa bima ya afya kwa wote. Dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, kama tuko Watanzania milioni 61 na kuendelea, basi suala la bima ni kwa watu wote.
Mkurugenzi wa mipango uwekezaji mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF Celestine Mganga anaelezea maandalizi ya bima ya afya kwa wote hapa nchini.
Zoezi ambalo tumelianza sasa ni zoezi la kitaifa. Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tunafanya hamasa hii nchi nzima, ambayo ni matayarisho ya kuanza utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kwa nchi nzima. Sheria hii ya bima ya afya kwa wote iliyoandikwa mwaka 23 na kupitishwa na bunge letu ilianza kutumika mwezi wa 8 mwaka 2024 na sasa tuko kwenye hatua za utekelezaji.
Ili kufikia lengo la wananchi wote kujiunga na bima ya afya, baadhi ya washiriki wanaahidi kwenda kuhamasisha kwa njia mbalimbali.
Tutawahamasisha wananchi kupitia viongozi wa dini, madhehebu ya dini, lakini pia na wadau wengine kama waganga wa tiba asili kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafika kama inavyotakiwa.
Ni jukumu langu kuhakikisha dhana ya bima ya afya kwa wote inawafikia wananchi wote ili wawe na uelewa.
Bima ya afya kwa wote Tanzania inahusu mpango wa kitaifa wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma za afya kwa gharama nafuu. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Kukosekana kwa elimu sahihi ya kutambua mabadiliko ya kimwili na kihisia wakati wa ukuaji kwa watoto na vijana imetajwa kuwa chanzo cha kundi hilo kushindwa kuwa na maamuzi sahihi kuhusu miili yao na kujiingiza katika tabia zisizofaa kwa kuiga mienendo ya watu wengine. Mwanahabari wetu Omar Hussein kutoka Morogoro ana undani wa habari hii.
Ni baadhi ya watoto na vijana washiriki wa kambi ya kiroho hapa kanda ya Mbingu halmashauri ya Mlimba inayojumuisha vituo vitatu, ambao kwa siku tatu mfululizo wamepatiwa mafunzo mbalimbali ikijumuisha elimu ya kujitambua kiroho na ujasiriamali kuwezesha kujitegemea. Wenyewe wanasema madhara ya kukosa taarifa ya uwazi kwa watu wao wa karibu imewaathiri wengi wao.
Tunajua nini unatakiwa ukifanye kama kijana ukiwa katika umri fulani ufanye nini. Tunapata malezi ya kimwili, malezi pia ya kiroho.
Mambo mengi huwaga siyapati nyumbani. Muda mwingi sana huwaga sikai chini na mama. Mama mara nyingi sana huwaga anashinda kwenye shughuli zake. Compassion imenipeleka katika vikundi mbalimbali ambavyo mfano tumeweka makambi mengi sana ya kiroho.
Inakuwa ni vigumu mzazi kuongea vitu kwa uwazi ukilinganisha na sisi ambao tumepata neema ya kufika huku. Unakwenda yani kitu chochote ambacho kinakutatiza basi unaweza kupata majibu yake kwa usahihi zaidi.
Swala hilo ni kati ya vipaumbele kwenye kambi hii ya mafunzo. Zaidi ya watoto na vijana 200 wamepatiwa elimu ya aina hiyo kwa uwazi kuwawezesha kuwa na maamuzi sahihi.
Tunapokutana nao kwa sehemu kubwa wanakuwa na uwezo wa kufunguka na kuelezea zile changamoto zao, nasi pia kutambua na kuwapatia usaidizi.
Tumetambua ni kwa kiasi gani vijana wanakuwa na changamoto ambazo zinawasi hasa katika masuala ya ujana. Kwa hiyo tumepata walimu ambao ni wabobevu, madaktari wamekuwepo hapa, wamejibu maswali ambayo kimsingi yalikuwa ni sehemu ya changamoto ya.
Pamoja na elimu ya moja kwa moja kwa walengwa, inasisitizwa jamii kuongeza umakini kufuatilia mienendo ya watoto wao.
Wako wengi hapa ambao wanatamani kuwa madaktari, wengine wanatamani kuwa marais, wengine wanatamani kuwa mawaziri, wengine wanatamani kuwa wabunge. Huwezi kuwa rais, huwezi kuwa waziri kama hutaweza kuishi katika ndoto zako.
Ili tuwapate watoto na tuweze kuwasaidia, ni lazima tuwe na muda na watoto, tuwaeleze ukweli wote kuhusu dunia namna inavyokwenda.
Yaani ili kambi hili liwe na makusudi kamili, ili liwe limetekeleza, ni kutekeleza haya mliofundishwa, ni kukataa haya mliokatazwa msitende.
Kambi hiyo ya kiroho ni sehemu ya utekelezaji wa programu ya mtoto na kijana iliyo chini ya Umoja wa Makanisa Klasta ya Ifakara na mshirika mwenza shirika la kimataifa la Compassion Tanzania. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.
Taarifa yake Omar Hussein kutoka mkoa wa Morogoro inatufungia Star TV jioni. Habari nyingine itakuijia ifikapo saa 2 kamili usiku. Kwa niaba ya chumba cha habari, jina langu ni Gigwa Mhule. Asante.